Chunga Karo, chunga.
Tony, wewe!
Karo, mashamba ni mengi sana ya kuboresha. Karibu.
Katika Shamba Shape Up
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Pa, pa, para.
Hapana, ilikuwa inaenda terete toto taparata topa.
Ta, tara.
Ona.
Aishamba anafa.
Hello, hapa ni iShamba, tukusaidie vipi leo?
Hello, na kwa majina naitwa George Kang'ethe. Nimepiga kwa nikitafuta suluhisho kwa shida niko nayo kidogo ya kuhusu avocado.
Ah, pole kusikia hivyo. Dalili ni kama zipi?
Majani yake inakauka, inaanguka and then inaanza kukauka tu yenyewe polepole ikielekea chini.
Ah, ni kama miti zako ziko na ugonjwa ambao unaitwa Phytophthora. Kwa kawaida ni ugonjwa wa mizizi ambayo inaitwa root rot disease.
What?
Phytophthora. Kwa kawaida ni ugonjwa ambao unapatikana kwa miti za avocado mjini Kenya.
Kutana na Kang'ethe, mkulima mwenye umri wa miaka 29 anayeishi Makuyu, kaunti ya Murang'a.
Kabla ya kuingilia kilimo, nimekuwa nimeajiriwa hapa kule kwa shamba mbalimbali. Nikaona ni vyema pia mimi badala ya kukua tu nimeajiriwa kama mkulima kwa shamba za vilimo, pia mimi nikaweza kuingilia kilimo, na kwa hakika nimenufaika.
Amekodisha shamba lake kidogo ambalo analima kabeji, nyanya, sukuma, spinachi, mahindi na parachichi au avocado. Ameanza kidogo ila ana mipango mikubwa.
Ninapojiona miaka 5 ambayo inaja, najiona mbali, kwa maana kilimo kinasaidia. Sitakuwa mahali ambapo niko siku ya leo, nitakuwa nimejinufaisha kidogo na nikaweza kunufaisha na hata wengine.
Avocado yake inaonekana kama ina ugonjwa fulani.
Karibu.
Kwa Shamba Shape Up. Unajua tumekuwa tukijificha jificha kwenye ofisi za iShamba tukitaka kujua ni changamoto zipi wakulima wetu wanapitia.
Na tumesikia kutoka kwa mkulima mmoja kwamba yuko na changamoto haswa katika miti yake ya avocado.
Aha, tulipochimba zaidi tukajua kwamba ugonjwa ambao unaosumbua ni ugonjwa ambao unajulikana sana hapa nchini.
Ugonjwa mwenyewe unajulikana kama usiniambie
Phytophthora.
tuite kuoza kwa mizizi.
Sawa, na ndiposa tukamuita Daktari Ruth kutoka KALRO ili aje atueleze zaidi kuhusu ugonjwa huu.
Daktari ndio yule yuaja. Daktari, habari?
Hello, hello.
Na Kang'ethe pia amefika.
Hello. Nzuri, nzuri.
Karibuni kwa Shamba Shape Up.
Asante.
Asante.
Aha, sasa bila kupoteza muda, Kang'ethe, nini inasumbua avocado yako?
Yes. Avocado zangu zikaanza kunyauka peke yake. Wakati niling'oa nikapata ya kwamba mizizi yake ni kama imeoza.
Kuna uwezekano ni Phytophthora root rot.
Aha. Basi waweza kutupeleka kwenye miti ili tujionee wenyewe.
Yeah.
Ngoja kidogo, Tony. Mimi na wewe tuko na rafiki mmoja ambaye anaelewa mambo yote ya avocado. Naona ni kama wacha nikamtafute kwa sababu anaweza kuja atueleze zaidi.
Wazo nzuri kweli.
Si ndio? Haya, baadaye.
Baadaye Karo. Haya basi, twende tuone miti.
Haya.
Hili bustani lina zaidi ya miparachichi 200 na nusu yake ikiwa inakufa. Japokuwa Kang'ethe anamwagilia shamba lake, kuna avocado kidogo sana zinazoonekana kwenye miti yake. Ni nini kimekuwa kikiendelea?
Kwa hasa, huu ni ugonjwa aina gani?
Aha.
Ugonjwa huu uko kwenye udongo. Huu ugonjwa unasababishwa na Phytophthora. Na hii Phytophthora inasababisha kuoza kwa mizizi. Na wakati inasababisha kuoza kwa mizizi, mmea hauwezi kuchukua maji, hauwezi kupata maji. Sasa kule kukosa maji kunaleta kukauka kwa mmea.
Aha. Na unaovamia mmea kivipi?
Unavamia mmea kupitia kwa mizizi. Unaanza na ile mizizi midogo midogo, alafu inaendelea kuingia hadi ikaingia kwenye mizizi ile mikubwa sasa.
Aha.
Mwishowe mizizi inaoza.
Hebu basi tuambie dalili zile ambazo mkulima ataona ili atambue kwamba huu ugonjwa uko katika shamba lake.
Kile ambacho utaona mahali ambapo kuna huu ugonjwa, mmea ambayo ina huu ugonjwa, rangi ya matawi inabadilika, inakuwa si ile green dark, inakuwa ni yellow. Miti yako inaangusha matawi, matawi yanapunguka kabisa. Alafu pia upande wa juu kuna kule kukauka kwa zile ambazo tunaita stems ama twigs, zile nyembamba kabisa zinakauka zikielekea kwa stems ambazo ni zile kubwa.
Aha.
Uking'oa mizizi unakuta mizizi imeoza.
Itanichukua muda gani kuweza kujua kwamba ule mche ambao niliweza kupanda umeshikwa na ugonjwa?
Italingana miche yako uliinunua wapi. Ukinunua miche ambayo iko na ugonjwa uje upande kwa shamba yako, inalingana tu na kule kuoza kwa mizizi kunaendelea vipi. Kama ile shida ilikuwa kwa wingi kwa ule mchanga na mizizi imepata ule ugonjwa, mwaka mmoja hautapita kabla hujaona hiyo shida.
Je, inaeleweka? Haya basi, wacha tufafanue. Ugonjwa wa kuvu ya kuvunda au Phytophthora unaishi kwenye udongo. Unaanza kula mizizi midogo. Katika hii hatua, mti bado utaonekana wenye afya, lakini taratibu majani yaliyokomaa yataanza kunyauka na baada ya muda yatageuka rangi ya kijani kavu. Na mizizi itapokoma kufanya kazi, mti unaputika majani, ikifuatiwa na matawi kukauka, kisha mti wote hufa. Katika hii hatua, mti bado utaonekana wenye afya, lakini taratibu mti unavyokufa, mavuno yako yanaanza kudidimia na ubora kuanguka mpaka utaanza kutopata matunda kabisa. Unaonekana ni ugonjwa hatari sana.
Ni ugonjwa hatari sana kwa avocado.
Tukizungumzia tu Kenya yetu, unaona ugonjwa huu umesambaa kivipi?
Huu ugonjwa ni ugonjwa ambao inaharibu mazao ya wakulima.
Katika mavuno, mkulima anaweza pata hasara kiwango gani kutokana na ugonjwa huu?
Mkulima anaweza akapoteza hasara ya 100% asipozuia huu ugonjwa.
Lakini huko Kenya peke yake ama?
Uko mahali popote ambapo parachichi zinapandwa.
Aha.
Kuanzia mwanzo mkulima anatakikana ajue kwamba lazima azuie huu ugonjwa kupitia kwa zile miche amenunua, na azingatie pia kuhakikisha kwamba ule ugonjwa hausambai kwa ile miche ambayo haijapata ule ugonjwa.
Aha. Kuzuia ugonjwa kusambaa, safisha na dawa vifaa vyote unavyosonga kutoka mti mmoja hadi mwingine. Kila wakati udongo unapohamishwa, basi magonjwa pia huhama nao.
Kama huu mti wangu sasa hapa naona ushakuwa mgonjwa, nawezaje kurudisha ili ukaweza kurudi uhai, ama miche zile zingine ambazo hazijaweza kuharibika kwa ndani, naweza kufanya aje ili zikaweze kurudi kuwa sawa?
Kwanza kabisa tunaomba wakulima wawe wanatembea kwa mashamba yao.
Wafanye ukaguzi.
Tunaita wafanye ukaguzi, kwa sababu ukifanya ukaguzi utaweza kuona ugonjwa mapema. Huu ugonjwa mahali maji yamesimama unasambaa kwa haraka. Lazima uhakikishe kwamba ule mchanga ambao uko pale chini ya mizizi, maji yanapita vizuri. Maji yakisimama pale utakuwa na shida kubwa sana ya Phytophthora. Pia hakikisha kwamba unatumia manyua kwa wingi, lakini ni muhimu kwamba ufanye hivi kabla ugonjwa haujasambaa sana.
Lakini wakulima, kumbukeni, hii itapunguza tu kasi ya ugonjwa. Njia bora ya kuepuka ugonjwa ni kwa kupanda miche isiyo na kuvu ya kuvunda ya Phytophthora. Ruth aliendelea kueleza kuwa mti ukifa ni bora kung'oa na kuchoma. Kisha tafuta sehemu nyingine shambani mwako mbali na hapa upande miche isiyo na magonjwa.
Wakulima wengi huwa wanachukua miche yao mahala popote walipoona miche ikiuzwa, lakini ni hatari sana kwa sababu unaweza leta upande na ukute kwamba uko na ugonjwa na uende hasara.
Unaleta ugonjwa katika shamba lako.
Umeleta ugonjwa katika shamba lako. Lazima wakulima wanunue miche yao kwa nurseries ambazo tunasema ziko reliable. Zinaangalia sana maneno ya usafi, kuhakikisha kwamba miche ambayo zinauzia wakulima haina magonjwa.
George, umesikia kutoka kwa mtaalam leo.
Yes.
Umesikia ni ugonjwa hatari?
Ugonjwa nimesikia anasema unaitwa Phytophthora. Nitawezaje kujua zile nursery ambazo ni sawasawa, mnaweza pata miche safi? Nitajuaje?
Kuna ofisa kutoka HCD ambaye tulikuwa tumezungumza naye na ataweza kukupa mawaidha zaidi kuhusu nurseries.
Ashafika?
Ashafika.
Bwana George, si tuende tukutane naye?
Acha tukamfuate.
Haya basi, asante sana Ruth.
Asante.
Asante.
Haya. Karo, leo tumegusia changamoto kadha wa kadha, lakini je, mkulima akitaka maelezo zaidi afanyeje?
Rahisi sana. iShamba.
iShamba ndiyo nini?
iShamba ni huduma ya Shamba Shape Up ambao mkulima anapiga simu na anapata wataalamu ambao watajibu maswali yake kuhusu ukulima.
Kweli kabisa. Na je, atajiunga kivipi?
Rahisi sana.
Piga simu kwa nambari 0711 082 606.
Ni muhimu kupata miche usio na Phytophthora. Kurugenzi ya mimea ya kilimo cha bustani, Horticultural Crops Directorate, HCD, inadhibiti vitalu vya mti ya matunda hapa Kenya. Sara Ndegwa ni afisa wa kilimo cha bustani kutoka HCD na yuko hapa kutufahamisha zaidi.
Tunasaidia wakulima sana sana mambo ya miche kutoka kwa udongo, zote zikiwa safi, sina magonjwa yenye itaenda kwa shamba iweze kuzaa matunda ama mazao ile inatakikana.
Tuchukue mfano wa kitalu cha avocado au parachichi, mnaangalia nini ukaguzi wako?
Kwanza nitaangalia pahali ameweka hiyo nursery yake, kama ameweka karibu na parachichi mzee, sababu inaweza kuwa na magonjwa yenye inaweza kuja kwa hizo miche.
Kipi kingine?
Inafaa kuwa umezingira hiyo miche yako, ndio watu ama wanyama wasiwe wanaingia kutoka kila pahali, sababu unaweza kuleta magonjwa. Ukishazingira uwe na pahali pa kutumbukiza miguu, ndio magonjwa isiwe inaenea. Na pahali unachanganya mbolea na mchanga, iwe pahali pia unaweza kuchemsha hiyo mchanga zile zina
Kwa hivyo huu ni ule mchanganyiko ambao unakusanywa na unawekwa kwenye karatasi.
kwa hiyo mchanganyiko karatasi.
Sawa sawa. Ni muhimu kufukiza mchanganyiko wa kupandia angalau katika nyuzi joto 70 Celsius kwa dakika 20 hadi 30 ili kuua Phytophthora katika udongo. Wakulima, hakikisheni kitalu unachotumia kununua miche yako kimeweka taratibu hizi katika uzalishaji wao.
Viwango viliopo vya kitalu chenye afya kwa Kenya vinalenga vigezo vya juu vya kitalu vyenye afya kwa ujumla, lakini sio aina husika au fulani ya ugonjwa.
Tukisonga mbele, tuna matumaini haya yatakuweko kwa taratibu zetu. Hii itasaidia wenye vitalu kuonyesha vyeti vyao kuthibitisha wanauza miche isiyo na kuvu ya kuvunda au Phytophthora. Wasiliana na iShamba kwa ushauri zaidi na ni wapi unaweza kupata kitalu kisicho na Phytophthora kwa sasa. Asanti sana Sara.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, tunatarajia mvua kubwa kwenye maeneo mengi ya nchi. Kaskazini, mashariki ya juu na mashariki ya chini kutakuwa na mvua kidogo hadi mvua kubwa. Hii inahusisha maeneo ya Marsabit, Wajir, Isiolo, Meru, Tharaka hadi Kitui, Makueni na Kajiado. Kiwango cha mvua kwa ujumla kwa wiki hii itakuwa kati ya milimita 5 hadi milimita 385. Sehemu kubwa ya ukanda wa pwani ikijumuisha Tana River, Lamu, Kilifi, Mombasa, Kwale na Taita Taveta kutakuwa na mvua ya wastani kila siku. Ukanda huu utapata milimita 25 hadi milimita 50 za mvua wiki mzima. Tofauti ni kaunti ya Kwale pekee ambako kutashuhudia mvua kubwa kwa wiki nzima kati ya milimita 50 hadi milimita 385. Katikati mwa Kenya ikijumuisha Laikipia, Nyandarua, Nyeri, Murang'a na Kirinyaga pamoja na kaunti za Nairobi na Kiambu zitapata mvua kubwa kuanzia milimita 75 hadi milimita 385 katika wiki hii. Bonde la Ufa la kaskazini, katikati na Kusini pia kutakuwa na viwango vikubwa vya mvua katika wiki ijayo. Hii inajumuisha kaunti kama vile Turkana, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Samburu, Kericho, Nakuru na Narok, na kwa ujumla itakuwa milimita 75 hadi milimita 385 ya mvua. Ukanda wa Magharibi na Nyanza ikijumuisha Busia, Bungoma, Kakamega, Vihiga, Siaya, Kisumu, Homa Bay, Nyamira, Kisii na Migori pia zinatarajia viwango vya juu vya mvua kuanzia milimita 75 hadi milimita 385. Mkulima, pogoa miti yako ya matunda sasa ili kuondoa matawi yenye magonjwa na yaliyokufa. Namna hii itapata mwangaza zaidi na kuwa mikubwa na yenye matunda yenye afya. Tibu minyoo kwenye wanyama wako kutumia dawa za minyoo zilizopendekezwa, kwani mvua na majani machanga yanaleta vimelea kama minyoo. Ondoa magugu kutoka shambani mwako mara tu yanapojitokeza. Magugu yanachukua chakula, maji, nafasi na mwangaza uliolengwa kwa ajili ya mimea yako. Tumia dawa ya kuua magugu iliyopendekezwa au uyafyeke kutumia panga. Kwa taarifa na maelezo zaidi za utabiri wa hali ya hewa kwa ajili ya eneo lako, wasiliana na iShamba kwenye 0711 082 606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Baada ya mapumziko, tutajifunza yote kuhusu kuandaa kitalu. Karibu tena katika Shamba Shape Up
Leo tunajifunza kuhusu ugonjwa hatari wa miparachichi.
na jinsi ya kuuzuia kuingia shambani kwako.
Ni mimi tu au ni vigumu kutaja jina la ugonjwa?
Phytophthora.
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 Ah, kumbe sio mimi tu.
Ah, pole Tony rafiki yangu. Phytophthora. Je, mnamkumbuka rafiki yetu Bridget? Yule mtaalamu ambaye anaelewa kila kitu parachichi, kupanda, kukatia na uvunaji. Haya, inaonekana yeye ni gwiji pia katika kusimamia kitalu kisicho na Phytophthora. Tuna bahati sana kwa sababu ametengeneza video ndogo ya kuonesha watu jinsi anavyofanya. Hebu tumtumie video, Tony.
Na huyu Karo sasa yuko wapi?
Ah, George, nimepata ujumbe mfupi kutoka kwa Karo.
Yes.
Hebu keti chini kidogo. Ametutumia video kidogo hapa tutazame kuhusu jinsi ya kutengeneza kitalu. Tutazame.
Jinsi ya kuandaa kitalu kisicho na Phytophthora kwa gharama nafuu. Kitalu kilichokamilika kina sehemu mbili. Tuna kivuli au sehemu ya udongo ambako mchanganyiko wa kupandia unaandaliwa na kutibiwa kuhakikisha hauna ugonjwa. Na tuna kitalu cha mimea. Hapa ndiko upandaji kwenye mifuko hufanyika na miche hupandwa, kuungwa yani grafted, na kuoteshwa kwa ajili ya kuuza. Tunaanza na kuandaa kitalu. Kwa ajili ya kitalu, chimba na sawazisha eneo ambalo utatumia kuweka kitalu. Kisha tengeneza msingi wa mawe angalau futi 1 juu ya ardhi na jazia kokoto. Hii itahakikisha kitalu haiambukizwi na magonjwa wa udongo kutoka chini. Mwishoni, tengeneza fremu na zungushia nguo ya kivuli ili kulinda miche kutokana na jua kali na hali ya hewa kali. Kivuli cha nguo lazima ifike hadi chini ili kuzuia watu na wanyama wasiingie kwenye kitalu.
Sasa tengeneza kivuli cha udongo ambacho kinashikana na kitalu. Hii itajumuisha sehemu ya kuchanganyia udongo, changarawe na mbolea ya asili ambavyo vitatengeneza mchanganyiko wa kuweka kwenye mikebe. Pia utahitaji kuweka mbinu ya kufukiza mchanganyiko wa kupandia ili kuondoa magonjwa yanayoishi kwenye udongo. Hii inaweza kuwa chumba cha kuchemshia au pipa mbili za kuchemshia maji kama hii hapa. Hakikisha kitalu chako kilichokamilika kina sehemu moja tu ya kuingia kupitia kwenye kivuli cha udongo na sehemu moja ya kutolea. Kama tulivyoona, eneo nyekundu hapa ndio ambako udongo usiotibiwa unafikishwa na kisha unafukiziwa kuua kuvu na magonjwa mengine katika udongo. Kisha utapitia kwenye kiosha miguu na kuingia eneo lenye rangi ya kijani.
Udongo uliofukizwa peke yake ndio unaoruhusiwa katika eneo la kijani, na wafanyikazi waliopata mafunzo peke yao ndio wanaweza kuingia hapa. Hii inahakikisha kwamba vifaa vyote vinavyopelekwa kwenye eneo la kijani havina magonjwa.
Miche ya parachichi au avocado iliyo tayari kuuzwa inatolewa mwisho wa eneo la kijani. Ni wazo zuri kupanda nyasi zinazomea kwa haraka kama nepia kwenye upande wa nje ya kitalu ili udongo kutoka nje usimwagikie kwenye kitalu, kwani unaweza kubeba magonjwa.
Kazi safi.
Umeona namna gani?
Kazi safi ukweli.
Mzuri kabisa.
Kabisa.
Aha, una swali lolote?
Mbona wanachoma mchanga?
Wacha tuangalie kanda ingine hapa.
Kuendesha kitalu kisicho ya kuvu ya kuvunda au Phytophthora. Ni muhimu sana usimamie vyema kitalu chako chenye afya bora ili miche iwe na uhakika wa kutokuwa na kuvu ya kuvunda au Phytophthora. Kuna hatua 4 muhimu katika hili. Namba 1, ufukizaji wa mchanganyiko wa kupandia. Changarawe na mbolea ya asili unahitaji kufukizwa angalau katika nyuzi joto 70 Celsius kwa dakika 20 ili kuua kuvu ya kuvunda au Phytophthora katika udongo. Mbinu rahisi ni kutumia pipa mbili cha kufukizia kama hizi hapa. Imetengenezwa kutokana na mapipa ya chuma ya galoni 44. Hapa tuna mbili. Lakini kuwa makini, kwani pipa la bati linaweza kuwa jembamba kiasi cha kwamba itahitaji kubadilishwa kila mwaka. Chaguzi salama ni kufunga sehemu la kuchemshia lililojengwa vyema lenye kipimo cha shinikizo au pressure gauge na kifunga cha usalama kama hii.
Pili, kuweka kwenye mkebe na kupanda. Mfumo mzuri ni kuhakikisha udongo unaofukizwa kwenye eneo nyekundu unaweza kupelekwa kwenye eneo la kijani kupitia mlango tofauti kama huu. Udongo uliokwisha fukizwa unapelekwa kwenye eneo safi kwa ajili ya kujaza kwenye mifuko au mikebe. Hii itamea kuwa shina au zizi kuu, rootstock. Hapa tunatumia aina ya Puebla. Mimea yako inapochipuza, ikague na kuitenga ili kuunganisha zilizo na kimo sawa kwa wakati.
Kuunga au grafting na uangalizi baada ya kuunga. Sasa hivi ndivyo namna ya kuunga. Funga kipandikizi kutoka kwenye mti wa parachichi uliokomaa na wenye afya kwenye shina kuu kama hivi. Kipandikizi pia kinaitwa msaidizi. Mmea mpya utakuwa sawa na mmea mama ambako kipandikizi kimetolewa kwayo. Aina maarufu inayosafirishwa nje ya nchi hapa Kenya ni aina ya Hass. Ikisimamiwa vizuri, miti hili iliyoungwa itaanza kutoa matunda miaka 2 baada ya kupanda, tofauti na ukipanda bila kuunga au grafting ambayo inachukua hadi miaka 7. Hakikisha kutoa utepe wa kuungia baada ya wiki 4 hadi 6 ili kuzuia mmea kunyongwa. Punguza matawi ya pembeni ili kubaki na shina moja. Mwagilia kwa makini kuzuia mche aidha kukauka kwa kukosa maji au kutota kwa kujaa maji. Kagua mimea yako kwa ajili ya wadudu na magonjwa kila siku.
Namba 4, kutoa mimea yako. Miche ya parachichi huwa tayari kwa kupandikizwa takriban miezi 3 baada ya kuungwa au grafting. Usiweke zaidi ya hapo, kwani mimea itakuwa na mizizi inayojiminya kwenye mkebe na itafanya vizuri. Ikomaze mimea yako kwa kuiweka katika sehemu wazi kitaluni kwa takribani wiki moja kabla ya kuyauza. Hakikisha unatoa miche mwisho wa kitalu ili isihatarishwe kupatana na ugonjwa wa Phytophthora katika eneo ya rangi nyekundu.
Kuhakikisha mimea ipo huru kutokana na kuvu ya kuvunda au Phytophthora. Chukua sampuli mbalimbali kutoka kwenye kifurushi chako cha miche na kuhakikisha haina Phytophthora.
Ha! Umeona?
Kazi safi hiyo.
Maelezo mengi sana.
Maelezo kwa kina.
Sasa unaona hii kazi ambayo Karo.
Tumefika. Sisi tumewasili hapa.
Bridget, tulikuwa tunakutazama hapa saa hii. Tumetoka kumtazama hapa.
Sasa huyu ndiye anaitwa Bridget. Huyu ni mkulima wetu anaitwa Kang'ethe. Kang'ethe, huyu ndio rafiki yetu ule wa avocado.
Nashukuru kumuona.
Sasa umeona video?
Video nimeiona kwa kina, lakini nikapata mche. Tafanya nini nao?
Njoo twende.
Twende.
Sina budi.
Nije?
Wapi? Wewe unaenda wapi wewe? Wewe baki hapa hapa.
Bridget, nimekuona hapa.
Tutaonana baadaye. Ona video, ona video. Kabla tufike jambo letu la kushtukiza, Kang'ethe anahitaji kuloweka miguu yake kwenye kiosha miguu ili kuhakikisha habebi udongo wowote kutoka kwenye mti yenye ugonjwa. Na hili hapa jambo letu la kushtukiza. Bridget ameleta miche iliyoungwa na isiyo na ugonjwa tayari kwa kupanda. Bridget na Kang'ethe, sasa imefika wakati wa kupanda parachichi yetu ama avocado yetu. Mko tayari?
Tuko tayari.
Tuko tayari.
Aha. Kang'ethe, swali yoyote?
Ni njia gani mwafaka kwa kupanda miche ya avocado?
Kitu ya kwanza unatafuta mahali unataka kupanda ile mche yako. Ukishapata ni wapi unapanda mche yako, unakuja unachimba shimo ya futi 2 na futi 2. Ile futi ya kwanza unaweka kando, ile futi ya pili unaweka kando. Ile futi ulichimba ya kwanza ndio utachanganya na mbolea yako. Ukishachanganya unarusha kwa ile shimo yako, unaangalia ile mmea wako, ile karatasi umewekwa ni kiasi gani, ndio uweze kupanda ile mmea yako. Ukishapanda unanyunyizia maji.
Umeongea juu ya mbolea. Hii ni ya kiasili, si ndio? Mtu anaweza kutumia fertilizer.
Unaweza itumia kama mkulima anaweza amua kuwa wa organic ama kuwa wa conventional.
Yes.
Kang'ethe, gani inaleta pesa sana? Ya kienyeji?
Kienyeji kila wakati.
Kienyeji kila wakati.
Yeah.
Haya basi, twende kazi. Chimba shimo la upana wa futi 2 na kina wa futi 2. Tenganisha udongo wa juu kutoka kwenye udongo wa chini. Changanya udongo wa juu na mbolea ya asili iliyooza vyema. Kisha rudisha mchanganyiko huo wa udongo kwenye shimo. Baada ya shimo kujaa, tengeneza nafasi kidogo kwa ajili ya kuingiza mche. Weka mche. Jazia udongo pembeni na tayari. Bridget, kwa sababu sasa tumeipanda saa hizi, itahitaji maji kiasi gani?
Yeah. Juu kuko na ukame, ukiangalia hiyo mchanga haina maji yoyote, tutaweka lita 20.
Huu mche nitaupea maji kiasi gani?
Mche juu tumepanda saa hii unataka lita 5 mara 3 kwa wiki.
Tumemaliza?
Tumemaliza.
Kazi safi. Kulingana na vile Shamba Shape Up iliweza kunitembelea ni manufaa, kwa maana ule ugonjwa ambao umekuwa ukinisumbua kwa hakika nimetatua siku ya leo. Shamba Shape Up wanaelimisha.
Hata una aibu wewe.
Nilikuwa tu nazikagua.
Wewe. Pole.
George, umefurahia Shamba Shape Up?
Yes. Nimefurahia sana kuja kwenyu, nimesoma mengi.
Na kama utatupatia ruhusa, twende tushughulikie wakulima wengine, si ndio?
Kwa kabisa.
Sawa, asante.
Karo, kabla tuondoke, jambo moja tu, moja tu.
Nini? Nini wewe? Jambo gani? Nini unataka kusema wewe?
Haya, ngoja kidogo, wacha nitayarishe.
Sema. Si useme.
Phytophthora!
Oh.
Phytophthora.
Bye!